Tuelekee Makueni pia tuweze kusikia maoni ya wananchi, alafu tuingie mapumzikoni kisha turejee na taarifa zaidi.
Naam, asante sana kupata kwa njia mufti kabisa. Ni kwa mjini wote hapa kaunti ya Makueni, Nimrod, na ni kwamba tunataka tuzungumze na wakazi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na mchakato mzima huu wa iwapo wagombea huru wana nafasi ya kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Na kumbuka zaidi ya wagombea 7,000 tayari wameshaidhinishwa na msajili wa vyama kuwania na nyadhifa mbalimbali. Kwa hivyo wacha tusikie kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni.
Nawania na chama cha Independent ama sina chama chochote. Ni ile inaambiwa na gombea huru, gombea huru mwenye hana chama, lakini hiyo ni kabla ya mambo yenye yalitendeka huko katika chama chetu cha Wiper ambacho nilikipenda sana, lakini wakati waliamua kupeana ile inaitwa direct ticket kwa kizungu, ikabidi sasa niendee wananchi bila chama kwa sababu ile imani yangu nilikuwa nayo kwa chama cha Wiper haingeniallow ama kuniruhusu niende kwa chama kingine. Niliamua kukaa bila chama na niendee wananchi kuomba kiti hicho.
Labda unaona wale wagombea huru kama wewe mko na nafasi ya kushinda uchaguzi bila vyama?
Wacha niseme kwamba kulingana na hizo siku zimepita, nimeingia katika ile inaitwa kuingia kwa wananchi, kusikiza vile wananchi wanasema, na naweza kusema kwa hakika tuko na ile nafasi ya kuweza kushinda kwa sababu wananchi wako na ile hasira ya kwamba chama hasa cha Wiper kilikosa kufanya ile inaitwa primaries ama nominations, na watu wakakasirika juu wananchi walikuwa wanataka waletewe kwa mchujo ndiposa waweze kuchuja wale viongozi ambao wanataka kugombea wakati wa mwisho. Kwa hivyo kwa sababu ya ile hasira wananchi wako nayo na wamekosa imani na vyama, wako tayari kuchagua viongozi lakini si kuchagua vyama.
Maoni yangu kwa hilo swali la kama watu wa independent wanaweza pata viti, kwanza ningependa kusema Kenya bado haijapita kile kiwango cha kusikiza viongozi wa eneo wa area ambayo wametoka. For instance, huku ni Ukambani, mtu ambaye anasikika huku sana kisiasa ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo kama Kalonzo Musyoka anasimama na wewe ama anakusupport huku Ukambani, it is likely that utakuwa na nafasi kubwa kuliko hata wapinzani wako ambao unashindana nao, na ni rahisi kwako kushinda kiti kuliko wengine. Lakini pia kuna wale wengine ambao wako independent, kuna a very small percentage wenye wanaweza pata viti, labda wengine wamefanyia watu kazi, huwezi jua kazi yao inaweza wauza, lakini on a general and fair platform, kama hauko kwa chama ama kama hauko kwa side ambayo kiongozi wa hiyo area ako, ni ngumu sana kukua unaweza pata hicho kiti. Ukienda mahali kama Bonde la Ufa huko Rift Valley, ni ngumu sana kupata kiti. Ukienda Rift Valley ni ngumu sana kupata kiti kama hauko side ya UDA ama mahali ambapo Ruto yuko, kwa sababu huko wanaamini wewe ndio kiongozi wao na yeye ametoka huko. Kwa hivyo kwa maoni yangu ina depend na area ambayo umetoka, area ambayo uko. Kuna area zingine independent unaweza pita, unaweza fanikiwa kama umefanyia wananchi kazi, lakini kwingi ni ngumu sana. Hayo ndio maoni yangu.
Umeweza kusikia baadhi ya wakazi wa kaunti ya Makueni, vile vile umeweza kusikia kutoka kwa mmoja ambaye anawania nyadhifa ya mwakilishi wa wanawake hapa kaunti ya Makueni, ambaye pia ameelezea matumaini yake kuwa ataweza kushinda kama mgombea huru hapa kaunti ya Makueni. Kwa hivyo letu ni kusubiri tu hadi tarehe 9 tutaweza kujua mbichi na mbivu. Mimi ni Michael Mutinda kutoka kaunti ya Makueni.